Asante. Ninaitwa Francis Stola, ni wakili wa kujitegemea na pia ni mwanachama wa Chama cha Sheria Tanganyika, yani Tanganyika Law Society. Leo tumehitimisha mdahalo wa umma juu ya mchakato wa kupata katiba mpya, na tulianza kwa kuzungumza juu ya katiba ya sasa iliyopo ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyorekebishwa mara kwa mara, kwamba ina mambo gani, inasema nini, ina mapungufu gani, na ili watu waweze kuona kwamba kuna mapendekezo gani ya kuboresha yale mapungufu yaliyokuwepo. Na kifupi, yamezungumzwa mambo mengi na washiriki, ikiwa ni pamoja na mamlaka ya taasisi mbalimbali zinazoshiriki katika kusimamia shughuli za taifa, kwa pamoja na rais, bunge, mahakama na mfumo mzima wa utendaji haki, na pia mapendekezo yametolewa. La pili lilikuwa sasa ni mchakato wa kupata katiba mpya. Tunafahamu kwamba katiba mpya, ule mchakato ulishafanyika, ulianza mwaka 2011 kwa kutungwa kwa sheria ya mapitio ya katiba. Kukawa na tume ya katiba mpya ambayo kwa maarufu ilijulikana kama tume ya Mheshimiwa Jaji Warioba, ambayo ilifanya kazi, ikatoa ripoti, ikapeleka mapendekezo na hatimaye likaundwa bunge la katiba. Kwa hiyo hatua iliyokuwa imebaki ni juu ya tume ya uchaguzi ya taifa kuhusisha wananchi katika kupiga kura ya kuipitisha ile katiba pendekezwa. Sasa ikaonekana kwamba hatua hiyo haikufanyika na mpaka sasa haijafanyika. Kwa hiyo washiriki wametoa maoni, tufanye nini? Na maoni kwa ujumla ambayo washiriki wameyatoa ni kwamba sasa tuanzishe mchakato wa kukamilisha mapitio ya katiba ili tuweze kupata katiba mpya. Na kama ilivyo kauli mbiu kwamba ni katiba mpya ni sasa. Kwa maana hiyo washiriki wametoa wito kwa watu mbalimbali wenye nafasi, viongozi wetu, tushirikiane kwa pamoja tuweze kuona tunaendesha vipi na kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya ambayo imekusudiwa na inasubiriwa kwa muda mrefu. Hiki kina umuhimu kwa sababu kwanza kimekaribisha kundi, kama nilivyosema ni mdahalo wa umma, kwa makundi mbalimbali, asasi mbalimbali zimeleta wawakilishi. Kwa hiyo wawakilishi hao wamepata uelewa, lakini pia naamini hata viongozi wetu watasikia maoni, na kama wameyasikia hayo maoni basi watajua kwamba wananchi wana maoni gani. Na kubwa kama nilivyosema ni kwamba mchakato huu wa katiba mpya ni sasa, kwa maana ya kwamba uendelee ili tuweze kufikia lengo letu. Si zungumzi sana kwa niaba ya Tanganyika Law Society kwa sababu TLS wao wakitaka kufikia uamuzi fulani lazima vikao husika vipitishwe, yani vijadili jambo hilo lipite. Lakini itoshe tu mimi kusema kwamba ibara ya 26 ya katiba yetu inaruhusu mtu yeyote kuchukua hatua kupeleka jambo mahakamani, shauri mahakamani, kwa lengo la kulinda katiba na sheria za nchi. Sasa hapo unaweza kuona changamoto. Kama lengo la kupeleka shauri ni kulinda katiba, wakati katiba hii ndio tunasema ina baadhi ya ibara ambazo inabidi zirekebishwe, hapo itakuwa namna gani? Nadhani swala hili zaidi ni swala la kijamii, kama ambavyo tulisikia tafsiri ya katiba kwamba ni mkataba wa kijamii zaidi. Kwa sio sheria tu, pamoja na nyanja zingine za jamii zinahusika kama siasa, uchumi, jamii yenyewe ihusike.
Naam, mimi naitwa David Shilatu, ni wakili wa kujitegemea lakini mwenyekiti wa kanda ya kaskazini wa mawakili hapa maeneo ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara na Tanga. Mimi ndio kiongozi wa kanda hii. Kilichofanyika leo ni utoaji wa elimu kwa kupitia Tanganyika Law Society kuhusiana na mchakato wa mabadiliko ya katiba ya Tanzania, katiba ya mwaka 1977, katiba ambayo tumekuwa nayo sasa kwa miaka karibu 47. So leo tunajaribu kuangalia, tunapita mchakato wa kuhakikisha kwamba tunapata katiba mpya, katiba ambayo itatokana na mawazo ya wananchi. Umeona eh? Kwa hiyo hapa tulichokuwa tunakusanya mawazo ya wananchi, tukayakusanya kwa pamoja na kusema wananchi wanakitaka hiki hapa kuelekea miaka mingine 50 au 100 ya uhai wa katiba. So tunatarajia na tumefurahi kuona kwamba wananchi wame react vizuri sana na maoni ya kwao nyinyi mmeyasikia.
Na yote haya nakwambia kwa ujumla wake tunayachukua sisi kama Chama cha Sheria cha Tanganyika kwa ajili ya kwenda kuyafanyia kazi na kutengeneza ripoti ambayo itakwenda kuwa ni mawazo ya kwetu kwa kupitia wananchi, si ndio? Kwa ajili ya mabadiliko yajayo ya katiba, kama ambavyo mmemsikia Rais wa nchi hii Daktari Samia Suluhu Hassan akisema kwamba ni wakati muhimu sasa kwamba wananchi wanataka katiba yao, na kwa kweli kwa kuzunguka nchi nzima tutakuwa tumepata maoni mazuri sisi kama chama cha wanasheria wa Tanganyika. Mwananchi wa kawaida anapaswa kuelewa kwamba katiba ni mkataba ambao mwananchi anaingia na watawala. Kwa maneno mepesi kabisa, ni mkataba, ni makubaliano baina ya wananchi wa kawaida kabisa walioko kwa vijijini na watawala wanaokwenda kutawala au kumuongoza yeye na maisha ya kwake ya kawaida kwa kipindi husika cha mtawala anayekuwepo madarakani. Kwa hiyo hii document, yani kwa maana ya katiba, ni nyaraka ya muhimu kweli kweli kwa nchi zetu hizi zinazoendelea na hata zilizoendelea. Mataifa makubwa kabisa yenye uchumi mkubwa kabisa duniani, si ndio? Ulaya na Marekani, ukiondoa Uingereza ambaye hana katiba iliyoandikwa, si ndio? Lakini yote mataifa yote makubwa duniani yaliyokomaa kiuchumi yanazo katiba ambao ni mkataba baina yao, baina ya watawala na watawaliwa. Hata kama mpendi kusikia habari ya watawala na watawaliwa. Yes. Naam.